Fourth,
Wa duniani anakuangalia hivi anaogopa,
the one who was of this world looks at you and is afraid.
na yoyote atakayekufuatilia, kwa kuwa ndani yako kuna mwangaza, kuna nuru.
Whoever comes after you, because inside you there's light, there is light.
Nuru inaenda kuwatoboa macho, nuru inaenda kutowesha giza.
Light will clear out darkness.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' name.
Lazima ndani ujiamini
You must believe in yourself inside of you
kwamba Yesu aliyeko ndani yangu ni mkuu
that Jesus who's inside me is greater, greater than he is of this world.
kuliko wa dunia hii. Mstari unaofuatia.
The first verse,
Mstari wa 5, hao ni wa dunia,
Hao ni wa dunia.
they are of the world.
kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Therefore, they speak of the world and the world heareth them.
Hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia.
They are of the world, therefore they speak of the world and the world heareth them.
Usiende pale wa nguvu za giza, dunia inasikia. Sema kweli hawaendi.
Don't go there, there's demons and the world listens to them and they don't go.
Kwa hao wanasikiana wao kwa wao.
Because they listen themselves to themselves.
Mwisho wa siku hawaji,
In the end, they don't come.
kwa sababu hao ni wa dunia.
Because they are of the world.
Nyie mje kuona tabaa kule baa, wapi kwenye baa, kwenye vinywaji kule.
Have you ever went to a bar where there are drinks?
Kwa kuwa wanajuana, utasikia kampe mbili yule,
Because they know each other, you will see give two to her, to him.
kampatie bwana mbili jamaa yangu.
Give two drinks to that friend of mine.
Kona wanajuana.
Because they know each other.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand me?
Kona wanaelewana wa dunia hii.
They understand those of this world.
Na sisi katika ulimwengu wa roho lazima tuelewane.
And we in the spiritual realm, we must understand.
Lazima tutambuane.
We must understand each other.
Lazima umtambue wa kwako.
You must learn to identify of your kind.
Lakini kama giza alikutambui wewe, elewa lile ni giza, wewe ni nuru.
But if the darkness does not identify you, know that you are light.
Nuru na giza vije kukaa sehemu moja.
Light and darkness have never stayed together.
Giza lazima lifanye nini?
The darkness needs to stay afar.
Lazima likimbie.
It has to go away.
Asema hao ni wa dunia.
He says, those of the world.
Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
So they speak of the world, and the world heareth them.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni diplomat.
You are a diplomat.
Ndiyo mstari unaofuata.
The coming verse.
Mstari wa 6, sisi twatokana na Mungu,
Ndiyo. Sisi tutokana na Mungu.
We are of God.
yeye amjuaye Mungu atusikia,
Yeye amjuaye Mungu atusikia.
He that knoweth God heareth us.
yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Yeye asiyetokana na Mungu afanye nini?
He that is not of God hears us not.
Hawezi kutusikia. Na huko nje ukisikia mtu anazungumza zungumza, unajua hatusikii kwa maana hatokani na Mungu.
And outside, when you hear someone saying bad things, know that he does not hear you because he does not come from God.
Mstari unaendelea.
Sisi tutokana na Mungu.
We are of God.
Mwambie mwenzako sisi tutokana na Mungu.
Tell your neighbor we are of God.
Mwambie hebu niangalie namna hii.
Look at me. Tell him to look at you.
Cheki nilivyoumbika.
Look at me, how I'm created.
Hebu angalia hata macho yangu namna hii.
Tell your neighbor, look at my eyes.
Cheki hata pua yangu namna hii.
Look at my nose.
Mwambie au nisimame unione vizuri.
Tell your neighbor, should I stand so you can look at me well?
Unaweza kumwambia au nisimame unicheki.
Tell your neighbor, should I stand so you can get...
Au mpaka nigeuke uniangalie vizuri.
Tell your neighbor, should I turn around, you can get a good look at me.
Sema mimi nimetokana na Mungu.
Because I am of God.
Sema mimi nimetokana na Mungu.
Because I am of God.
Sema toto la Mungu hilo.
I am a child of God.
Na mtoto wa Mungu hata siku moja magonjwa yamuhusu.
And as a child of God,
Magonjwa sio sehemu yako.
diseases are not your cup of tea.
Na pia kwa kuwa ni mtoto wa Mungu, kula chakula unachotaka.
And
Sijui unajua mayai zili, kula.
don't say I don't eat eggs. Eat them.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Yaani mimi nikikuangalia hivi nafurahi.
When I look at you, I'm happy.
Na ikiwezekana leo nenda kwenye kioo pale nyumbani.
And And even if it's possible today, go and look at your mirror.
Jiangalie.
Look at yourself and say, Jesus, thank you.
Anasema da Mungu asante. Cheki ulivyoniumba.
Look at how you have created me.
Lazima utukufu kwa Mungu.
You must give glory to God.
Utukufu kwa nani? Kwa Mungu.
You must give glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You must give glory to God.
Kama kwenye mwili wako kuna sehemu huielewi, haujisikii vizuri kuiona, natangaza pawe na mabadiliko kuanzia sasa.
If there's a part of your body you don't like seeing it, I pray and I declare to you that there will be changes.
Unaweza kusema unajua mimi
Don't say me,
kama sina muonekano vile.
it's as if I'm not that attractive.
Muonekano wa kimungu uanze kuonekana sasa.
Have an appearance of God.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in Jesus' name.
Nami nakutangazia neno likubadilishe.
And I declare to you, let the word change you.
Nami nakutamkia mabadiliko ndani yako.
I declare that there be change in you.
Kila badiliko unalotaka ndani yako likaonekane katika jina la Yesu.
Every change you want, let it be upon you.
Pokea zaidi.
Receive in Jesus' name.
Mpaka nikijiangalia itabidi siku moja nitatumia kwenye group picha yangu ile ya zamani na ya sasa.
One day in the group, I'll send you my past photo.
Bwana alinibadilisha.
The Lord has changed me.
Hebu mwangalie jirani yako hapo sasa hivi.
Take a look at your neighbor.
Mwambie ni leo tu unaniona hivi.
Just say, it's only today you see me like this.
Badiliko likitokea,
When a change will happen in me, you will also be amazed.
mwenyewe utablow. Mwenyewe utashangaa.
You will be amazed.
Pokea upako wa kubadilika.
Receive anointing to change.
Pokea upako wa kubadilika.
Receive anointing to change.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Aliyekuwa anakuchukulia poa atakuona umebadilika.
The one who was looking at you simply will see you change.
Mabadiliko yaje hadi kwenye fedha,
Change should come even in your finance.
yaje hadi kwenye muonekano.
They should come even in your appearance.
Unajua wanawake kawaida mwanamke lazima uwe soft.
You know, normally a lady should be soft.
Sasa mwanamke unaanzaje kuwa mgumu?
How can a lady be so firm?
Lazima uwe soft.
A lady should be so soft.
Afu usiwe na madude dude.
And you should not having pimples. You should not be having pimples.
Ninayafuta katika jina la Yesu.
I rub them off. I rub them off.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninayafuta.
I rub them off. The verse continues.
Ulikuwa mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
It was the sixth verse.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Hebu rudi, anza nao kabisa mwanzo.
Sisi twatokana na Mungu.
Sisi tutokana na Mungu.
We are of God.
Yeye amjuaye Mungu atusikia.
He that
Yeye amjuae Mungu lazima tusikie.
knoweth God heareth us.
Lazima tusikie.
He has to hear us.
Lazima akae kule aseme hakika
He has to stay from somewhere and say that God is truly there.
Mungu yupo pale. Lazima tusikie.
He has to hear us.
Ndiyo.
Yes.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
He that is not of God heareth not us.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Hawezi kutusikia.
He cannot hear us.
Tunaweza kufanya mambo makubwa nini hapo wakayaona, lakini hawaelewi nje.
We can see, we can do great things, but they won't see them.
Hawaelewi, hatusikii.
They don't hear us.
Lakini yeye anayetokana na Mungu lazima tusikie.
But he who is of God heareth us.
Na ndio wewe mahali hapa siku ya leo.
And it is you in this place.
Ni wewe mahali hapa upo.
It is you here.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Ndio maana unatusikia.
That is why you hear us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndio katika hili
Katika hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu.
mnamjua sasa.
Hereby we know the spirit of truth and the spirit of error.
Mnamjua sasa. Katika hili mnamjua roho wa kweli na roho wa nini?